Kidogo katoka. Sasa bado kufungua geti nisemeje?
Fungua mama zani.
Mama toka nje wanaita salama.
Kwani ilikuwaje?
Yaani hawa mabwana mabwana.
Ehe.
Mtu mzima anachukua mabwana watoto.
Nani?
Na mwanawe wanachukua mabwana zao wale.
Huyo. Kwa hiyo tuseme wana share.
Wanashare.
Kwa nini wana share?
Alafu ndio tujue sababu.
Mwenye nyumba na wapangaji. Mwenye nyumba na wapangaji wanachukua bwana mmoja.
Alafu yule mama anashindwa kumsema mwanawe.
Ehe.
Mwanawe anawakosea sana majirani.
Na basi moja mmoja, ehe.
Umesikia? Mtoto hana nidhamu, mtoto
Kwa hapa ndio natulikodi.
Hata si walikodi.
Sasa mtu mzuri huyo.
hana nidhamu, mtoto hana adabu.
Ehe. Eh.
Anaonea sana mama mtaa.
Wewe tulikodi sio mtu mzuri huyu. Kweli?
Hapana. Ah, mimi na. Ehe.
Bwana mama zani toka nje bwana.
Kwani dadangu damu kubwa kitu gani?
Mimi nataka atoke nje.
Kwani atoke nje?
Mwenye nyumba anatoa anamdharau wapangaji zake.
Nani amdharau sasa? Mwenye nyumba na wapangaji. Kwenye nyumba yake. Kwa hiyo kumbe nyumba hii ya kwake.
Zote mbili.
Za kwake. Kwa hiyo anagombana naye mpangaji wake. Kwa hiyo mpangaji anajibishana na mwenye nyumba. Kwa hiyo
Kama ananirekodi huyu.
Jamani, kesho mnywe maziwa. Hatari.
mimi nataka nijue sosi hasa ni nini?
Sosi mwenye nyumba ile pale ile.
Eh.
Jana kapigwa vibao na mtoto wa humu ndani wa mama mwenye nyumba.
Mama yule mama yule pale mtu mzima.
Yule mama wa Kipemba yule kapigwa mabao.
Eh.
Sasa yule mama kuongea hawezi, kanyamaza kimya, kaenda kwa mjumbe kashtaki.
Eh. Mhm.
Kwenda kushtaki.
Hajakujikodi huyo.
Huyu bibi alikuwa hayupo mama mwenye nyumba jana, alibaki mwanae, kasababisha ugomvi, kapigana na yule bibie kule.
Alikuwa yupo eh. Eh. Yule aongea pale.
Tena huu ugomvi mwingine, maana hapa ugomvi uko mwingi, huu mpya, huu umezuka tena leo.
Eh.
Badala kule tena bibie kupigwa akaenda kwa mjumbe, ndo kaitwa mwanae huyu mama. Huyu mama mwanae kuitwa ndio nishampiga, akitaka kunipeleka polisi anipeleke, simuogopi. Sijui hapo muda huo mamake yupo kaenda kudanga. Ndio tulizozisikia stori hizo.
Sasa ama bwana kudanga inaingiliaje hapa?
Ndio kazi yake wenyewe wanavyosema.
Oh.
Kwa hiyo sasa bibia baada ya kusikia jana mwanae kapigana, baada ya mseme mwanae anamwambia sawa sawa umepatia. Ushaona?
Kwa hiyo sasa anachogombana kitu gani?
Hawa leo wamekaa tu na stori zao. Sasa huyu akitoka ndani anahisi anasemwa na hawa.
Wewe na si hatujui. Sio bibi na mama zako tu.
Ule ugomvi wa jana kwamba hawa nao wameuingilia. Kumbe maskini ya Mungu aka hata walikuwa hawapo. Ndio vita ndio hiyo.
Ilo la mama yake limeenda wapi?
Alopigwa jana kalala.
Sasa yule dada anaongea basi atapa notice kweli.
Hawa nao waligombana nao hawaongei.
Hawezi kwa notice.
Mwenye nyumba atawapa notice.
Huyu hapa mwenye nyumba, lakini mume wake ndio mwenye nyumba ile.
Huyu kashachika ndani.
Ah.
Hana umilikishi.
Shoga, nipe dondoo za ndani. Eh, nipe za.
Mmiliki.
Ehe.
Mmiliki yupo ana wewe.
Kwa hiyo kumbe kachika.
Sijui tena. Mara yupo, mara yupo.
Akorofi hatari.
Ninyoshee lula.
Yule ndio sawa.
Ankalimambi yupo hapa.
Kwa hiyo na maana kaachika.
Ankalimambi huyu.
Yupo, endeleeni, endeleeni.
Ukachika. Lakini hapa hataki kuondoka. Anakaa hapa, wamegawana
Nyumba hii si ya kwake.
Hako.
vyumba, baba na mama. Baba ana kachumba chake, mama ana kachumba chake.
Nyumba hajajenga kama baba na mama hajajenga.
Sio, unanielewa?
Nyumba baba mume wake ile.
Lile boda boda lile loliona ndio limekuja kumfuata bibi, anaenda kudanga saa hizi usiku.
Ehe.
Kwa hiyo hawa anajua siri zake zote.
Ah, washangenga wenzake.
Kwa hiyo mama anahisi kama anasemwa.
Ndio shida kuongea na watoto.
Ndio shida ndio hiyo.
Kuongea na watu siri zako.
Alafu hii nyumba sio kama mwanamke na mume wake amejenga. Hii nyumba ya mwanamume wake ya ulisi mali mama yake.
Lakini sikamuoa.
Kamuoa afu kabadilisha dini, mwanamke alikuwa Mkristo kabadilisha dini kama Muislamu.
Shaachana.
Ana haki zake pia.
Ana haki zake nyumba ya hapa hii sio ya mume wake.
Na kazaa naye.
Nyumba kazana tu.
Ana haki.
Ana yake kinyumba alojenga kule ndio haki yake, kinyumba hapa ya baba yake.
Au unasema ida mkubwa? Ana haki. Tukisema tuongee kwanza ndani zaidi, ana haki.
Tufate tupime mizani.
Tukisema tuende kwa kisheria, ana haki. Yule dada apunguze mdomo.
Ana yake kinyumba sio yake.
Akisema ana kisheria, yule atapewa notice.
Hawezi kupewa notice
Kidogo.
Akipewa notisi majumba ya kukaa hapa mjini
kwa sababu
Ana uwezo.
madogo, na wampe ufukuni, mchukue mimi nimpeleke Msongola, chumba bure.
Ah, yule
hawa wamegombana kuanzia mwaka jana, hawaongei.
Mwenye nyumba ni ampe sasa hivi, mimi nambeba winja winja, ninavyotafuta mtu wa kushindana na wanangu mwenyewe ninapuyanga kibonge ninamchukua.
Unaelewa? Hawa mwaka jana walipigana na huyu, wakawaongei mpaka mwaka huu, mpaka hapa wenyewe wanavyogombana hapa hawaongei. Si unaelewa? Ila hao wamekaa tu na stori zao. Bibi huyu katoka ndani na bodaboda lake linataka kumfuata, anahisi anasemwa.
abolti tu.
Hapo.
Ongea, unasemaje?
Haya ndio mambo mazuri.
Ongea, ongea.
Mama wazani.
Hiyo
Ile tindikali ile. Sasa nyinyi jamani, wewe asidi wewe. Wewe fitina shari wewe.
Sogea itakuingia machoni. Hiyo tindikali hiyo.
Mmeona balaa ile chupa kutoka. Mimi sitaki kesi.
Tindikali hiyo.
Mimi hapa na nini nakupiga picha. Naenda mjini, uso umeoza.
Tindikali, tindikali.
Wapigane bila silaha.
Huyo mama mwenye nyumba jamani. Mama mwenye nyumba. Umesikia? Huyo mama mwenye nyumba, yaani semekana aliachika, yupo hapa anatema na watoto wake. Huyo anagombana nani ni mpangaji.
Anaenda kachukua silaha na majirani tunagombana kugombelezea.
Majirani.
Sogei kati, sura yenyewe ya bibi
Mama nyumba katoka na tindikali. Jamani. Kakimbia ndani, kaingia ndani. Kaingia ndani, kaenda chumbani. Kaogopa kuharibu sura yake jamani. Unaona balaa hiyo? Unaona?
Kali.
Nasikia? Sikilizeni.
Huyo naye nani?
Yeye anamsapoti mama ya nyumba.
Anampandisha.
Na akamwambia nawe sogea hapa.
Sasa mimi nasema wanapigania hapo, wangesogea hawa, wangekuwa wajanja, wangetoka waende kona, hawa wafate. Huyu leo suruali ingechanika ingemfurahisha mimi.
Unaona mara?
Sana jichukua. Mtu mkubwa mwenyewe anamtakata.
Kila siku kugombesha nyumba yako, kuharibu nyumba. Kila siku umekuwa nani wewe?
Au damado.
Na safari hii mlisho anataka atamhamisha yeye haraka haraka kosa chumba.
Itakuwa jike.
Labda atampa chumba bure.
Kijaribu
Atamhamisha yeye. Kila siku anatukana sisi kama nani huyo? Kila siku anatukana sisi. Gesi zenyewe kubwa plani, kila siku gesi yenu plani. Ana siri. Mwanamume huyo akikulala anazungumza. Nilimlala tu. Baba yeye baya kila siku.
Mama abu ikakaa ndani mpaka
Mama yako mzazi unamsababisha anagombana na mama yako mzazi ili utembee na baba yako. Hebu nilikuwa sijui. Uulize mama yako akanipigia mimi mpaka simu.
Mashira sogea hapa.
Uulize mama yako kanipigia mimi simu.
Tindikali huko.
Watu wenyewe wote waoga, wasogeleani, ngumi gani za namna hiyo?
Chukua simu unakumstiri.
Kalale mimi nataka kuzishuhudia ngumi, ngumi kweli.
Unakuja kutembea na mlisho mtu hata kama tako la mbwa.
Ngumi mko mbalimbali kama ardhi na mbingu.
Unampa. Nakwambiaje? Hata kuweke ndani mimi mwanamke najielewa.
Inakuwa bisha upande kwa
Wewe ulelala ukalongwa babako.
hatari leo.
Anajua kupata bure. Nimekupeleka polisi wa samahani mama Zani, nimepeleka kwa mama Zani.
Kesho natoa udhamini wa maziwa kesho.
Nikamwambia hivi mimi nina shida na mwanamke mimi.
Maziwa
Wewe mwenye chuki lako umelangwa, umekaa pembeni.
kesho, maziwa kwangu kesho.
Umelangwa, umekaa pembeni, una hata haya. Hata kupiga simu anaongea. Mwanamume anakoromosha. Una hata haya. Baba yako mzazi mlisho hadi mzee kama yule. Una hata haya. Mzee tupa tupa hadi kama kutembea na muuza mboga.
Muuza mboga dili, mkate wa dukani na muuza mchicha akikuletea ujakula ugali. Sasa baba mwenye nyumba unalala usingizi, we muuza duka nipe unga, we mboga mboga lete mchicha, gengeni shwari pe kitunguu.
Ila dharau uache. Utaenda leba, utajua uchungu wa mzazi umetokea wapi. Utaenda leba, mayai yalichemka. Nayo mimba ilikosa kosa mpaka kufa. Mimba rahisi ya mamako, bado mamako samahani. Muombe mamako samahani asubuhi na mchana. Laana itakupeleka mpaka kaburini. Mama mzazi anang'eneka, mama mzazi samahani. Ulimsitiri lakini mtoto si mtoto, katembea na babake. Katembea na babake. Yaani nilishikwa na imani. Una hata haya. Mama mzazi ulimsitiri yule mtoto ila
Mwenzita wewe mrefu sogea kidogo.
Hamna ngumi lakini mama
Hayo maneno sasa tufanyaje?
Msaidie.
Imekuwa
Msaidie.
Sharibu sasa wanaenda wapi?
Picha limeisha vibaya, Sterling